Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mimi naitwa Rajab Zomboko kama ulivyonitambulisha, rais wa wachambuzi wa muziki wa dance, napatikana ITV Radio 1. Sisi ndio tulioandaa ili tamasha la miaka 40 ya bendi ya Mlimani Park. Bendi ya Mlimani Park ni bendi kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Bendi ambayo imeanzishwa mwaka 78, hii 2018 miaka 40. Bendi naweza kusema ndio bendi ya kimataifa ya Tanzania kwa sababu ishafanya maonyesho Uholanzi, Ujerumani, Italia, Uingereza, Marekani. Na ndio katika mashindano ya bendi bingwa. Hii ndio bendi ambayo ilichukua ubingwa mwaka 82. Ilifanyika tamasha kubwa la mashindano ya bingwa wa bendi za dance, ndio ilichukua. Na ni bendi ambayo toka ianzishwe mwaka 78 mpaka leo haijasimama. Ukiona imesimama basi ujue mwezi wa Ramadhani. Na toka 78 mwaka 84 wakakumbana na matatizo, wakaondoka wanamuziki wakubwa Mwanyiro, Gama, wapiga magita pamoja na Mulenga na mwimbaji Shaban Dede, wakaenda Bimali Magnet 84, wakajiungaunga wakajiweka vizuri. Mwaka 85 tena akaondoka tena Bichuka, Gurumo, Kasim Rashidi, Ali Makunguru na Charles John Ngosha wakaenda Ndekule. Kwa hiyo utaona ukubwa wa hii bendi, wanamuziki wakubwa wanaondoka, lakini bado ipo na ni moja kati ya alama za bendi za muziki wa dansi. Bendi zilikuwa nyingi, lakini sasa hivi bendi kubwa zilizobaki ni baada ya hii Mlimani Park na Juwata Jazz Msondo Ngoma. Na kama ulivyosikia jana, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi amelizungumzia swala la kuirudisha Vijana Jazz kuwa katika reli yake. Kwa hiyo kuna uwezekano tukapata bendi ya tatu ambayo inasimama, kwa sababu vijana bado ipo, ilikuwa bado tu ipate vitu vingine. Lakini utapokuwa na Juwata, tutapokuwa na Sikinde, tutapokuwa na Vijana Jazz, nafikiri mziki huu wa level hii utakuwa umetulia sana, ukichangia na bendi zingine kama hizi Bogo zilizoanzishwa, Twanga Pepeta FM, Mapacha na zingine nyingi. Kwa hiyo ndio hivyo, na tamasha kama unavyoliona limependeza, sehemu nzuri, mandhari mazuri na vyombo vizuri vinasikika. Kwa hiyo ndio hilo.
Kwa muziki huu wa sasa hivi, achana na hizi bendi za kama ulivyosema Mlimani Park, Msondo. Sasa hizi kuna bendi nyingi sana ambazo zinaibuka na zingine zipo kama FM Academia, Twanga nini. Labda unasema wamekosea wapi au wanakosea wapi? Kana kwamba ule ushabiki wa zamani unakuwa tofauti na wa sasa na zamani.
Kukosea kimsingi, kukosea hawajakosea, lakini Waswahili wanasemaje, huwezi kulamua bila kukuta fundo. Nafikiri muziki wa dansi katika kulamua sasa hivi tuko kwenye fundo. Tukitoka katika fundo tutakuja katika mua tena mwingine mzuri. Hivi kipindi cha kupita, unajua kuna miziki mingi sasa hivi, vijana wameingia kwenye mziki huu wa Bongo Flava. Unajua Bongo Flava imechangia nayo kupunguza nguvu muziki wa dansi, kwa sababu vijana hutakaga vitu vya vijana wenzao. Sasa vijana wanaposema muziki wa dansi wa kizee wanakuwa kama vile wanaanza wanaushusha. Lakini sasa hivi hata wanamuziki wa Bongo Flava wengi nao nafikiri unaona wanaanza kufanya muziki wa dansi wa live, kwa maana ya live. Kina kama Alikiba unaona wanapiga hata na vyombo, kuna kama Barnaba, kina TID, yani kutengeneza zile bendi, Lady Jaydee, yani kutengeneza zile bendi na muziki utakuwa, kwa sababu vijana wa Bongo Flava wana nafasi kubwa sana ya kurudisha muziki wa dansi. Unajua ni ukweli usiopingika. Hata ukiangalia Bongo Flava yenyewe, mwanamuziki wa Bongo Flava hata awe mzuri vipi, lakini umri kwa unakwenda na washabiki wanapungua. Duli wa wakati ule sio huyu wa sasa, japo bado anatoa nyimbo nzuri. TID bado anatoa nyimbo nzuri, lakini kutokana na umri, kina Dudu Baya unawaona, kina Mr Nice, na hata sasa hivi ukiangalia Diamond na Alikiba, majina tu mimi nasema amebaki majina, lakini kuna watoto sasa hivi wanafanya muziki wa Bongo Flava wazuri sana. Kwa hiyo muziki wa Bongo Flava kadri watu wanavyokuwa na watu wana, kwa hiyo ndio unaona kabisa sasa wale wanamuziki wa Bongo Flava wanapoelekea kule ndio walipo wanamuziki wa muziki wa dance, na ndio maana huu muziki wa dance unakuwa maalum kwa watu maalum. Lakini hichi ni kipindi cha mpito, na bendi kama zitasimama vizuri hawatakuwa hawana mizengo mizengo ya kugombana gombana. Bendi zinasimama kwa sababu bendi ili ikae vizuri inatakiwa iwe muda mrefu na wanamuziki wa muda mrefu.
Kwa mfano kama bendi ya Mlimani Park, kuna mpiga drums anaitwa Habibu Jeff. Yeye toka bendi inaanzishwa 78 mpaka leo yupo. Kuna Bichuka, yeye aliingia 79. Akatoka baadaye kaenda bendi mbili tatu amerudi. Kwa hiyo wanamuziki wamekaa muda mrefu, wanashikana. Kwa hiyo hata hizi bendi zingine za FM Academia, sijui Twanga nini, Twanga kuna wanamuziki wa Twanga wazuri sana wapo. Nafikiri Twanga kama ingekuwa watu kama Alichoki, Katapila, Chaz Baba na Halidi Chokora, Msafiri Diouf, kina Kalala Junior wakikaa pamoja, unaionaje hiyo cream ilivyokuwa imetakata? Lakini sasa huyu anaanzisha bendi yake, anaanzisha bendi yake. Kwa hiyo ile bendi inapungua nguvu. Mimi nampenda Choki. Choki kishatoka Twanga, namfuata kule alipo. Mwingine anampenda Katapila, Katapila kishatoka Twanga, anamfuata kule alipo. Kwa hiyo mnapunguza ile nguvu. Kwa hiyo bendi kama zitakuwa watu wanakaa pamoja, wavumilie, kwa sababu wanamuziki nao kuvumilia wakati mwingine wanashindwa. Alafu na wamiliki wa bendi vile vile wawathamini wanamuziki. Zamani wanamuziki walikuwa wanapata mikataba. Sasa hivi wanamuziki wengi wanafanya day waka. Mwanamuziki ukishamweka day waka unampa posho, ujue huko naye wakati wote anaondoka. Ndio maana kwenye mpira unaona kuna usajili. Mchezaji wa mashindano kama haya madogo madogo ya Ndondo Cup leo anachezea timu hii, kesho anacheza hii, kesho, kwa sababu hakuna usajili. Lakini kukiwa mchezaji mwanamuziki anapewa mkataba, atakaa kwa kuheshimu ule mkataba wake, na wewe tajiri unamtimizia ule mkataba wake, atakaa. Kwa hiyo bado muziki wa dansi una nafasi kubwa, kwa sababu muziki wa dansi ndio muziki wa mama, ndio muziki mama duniani.
Sawa, sasa kuna maswali mawili. Moja kwanza, waandaaji, kuna bendi nyingi sana lakini wamechagua Bogoss ya kuwasindikiza Mlimani Park. Hilo utanielezea. Alafu lingine la mwisho, tumekuwa na mazoea kwamba bendi nyingi zinapiga kiingilio kinywaji. Lakini huu mwezi naona kama imekuwa na mabadiliko, yanaanza kubadilika. Wanaweka kiingilio labda 5,000, 3,000, 10,000. Hilo pia utalizungumzia. Tuanze na kwa nini mmechagua bendi ya Bogoss kuwasindikiza Mlimani Park?
Sawa, tumechagua bendi ya Bogoss kwa sababu Mlimani Park ina miaka 40. Bogoss ina siku 40. Kwa hiyo tulitaka tuweke bendi ya miaka 40 na bendi yenye siku 40. Yule mtu anayetaka kuiangalia Mlimani Park kwa muda wa miaka 40 aje, na yule kijana ambaye anataka bendi mpya changa. Nafikiri ukiangalia wanamuziki wa Bogoss, waangalie wote ni watoto wadogo. Kwa hiyo waje waone watoto wenzao wanaofanya muziki wa dansi. Kwa hiyo watu wazima watakuja kuangalia dansi, watawaona watu wakongwe wa Mlimani Park, na vijana wakija kuangalia Sikinde, wakiona na vijana wadogo ambao wanaongozwa na Nyoshi, watasema ah, kumbe muziki bado upo bwana, hata vijana wadogo wanaimba. Kijana kama yule akiimba dansi, iwe watoto wadogo watakuja kuangalia. Lakini mkishajaza watu wazima watupu, mtu akija akishala, ah, muziki wenyewe wa wazee bwana, atasema muziki wa wazee. Kwa hiyo tumetaka kuonyesha kwamba muziki wa dansi sio wa wazee tu, ni wazee na vijana.
Kuhusu kiingilio sasa hivi na kuingilia kinywaji, kiingilio kinywaji, na sasa hivi wanaweka kiingilio.
Tumejaribu kama unavyosema, mwezi huu watu wameanza tu. Tumejaribu tuone kweli muziki wa dansi umeshuka hadhi mpaka kiingilio kiwe kinywaji. Tujaribu tuone. Nafikiri umeona Bogoss walivyozindua, watu walijaa na kiingilio kikubwa tu, na sisi hapa tumeweka kiingilio cha 10,000 kwa sababu bila kujaribu hutoweza.